Kidogo wajibu. Wajibu wa kwanza ambao Mungu ameweka ndani ya mwanaume ni kuwa kuhani. We are makuhani wa Mungu. Kazi ya kuhani ni kusimama kati ya Mungu na watu, ili kuwe na mapatano kati ya Mungu na watu. Sikiliza, nitajitetea haraka haraka. Biblia inasema Rebeka alikuwa tasa. Please understand me. This is in the Bible. Rebeka alikuwa tasa. Na mimi nataka nikwambie kitu. Siku Mungu, labda siku nyingine mkuu wa jimbo anaweza kanipa tena nafasi kusimama mbele yenu. Siku hiyo tuongee habari ya mwanamke. Nakwambia kabisa mwanamke sio kiumbe cha kawaida, ni cha kiroho. Lakini habari ya kutenda ufalme wa Mungu, kujenga ufalme wa Mungu in the physique, in the physical realm ni habari ya mwanaume. Sasa Rebeka ni mwombaji, ameomba utasa hauondoki. Akamwendea Isaka, akamwambia nataka nipe watoto. Isaka alikuwa hajajitambua yeye ni nani. Akamwambia mwanamke, are you saying anayegawaga watoto si Mungu? Lakini Biblia inaripoti kwamba baadaye Isaka aliondoka akaenda kuomba kwa ajili ya utasa wa Rebeka. Unajua kilichotokea? Alipoomba tu, alipoomba tu, alipoomba tu, ule utasa uliondoka pale. Why? Kwa kuwa Mungu amemweka kwenye nafasi ya ukuhani. Kama kuhani, you must intercede for others. He's an intercessor. Ni mtu wa kusimama mbele za Mungu. Aseme, Mungu, angalia mke wangu. Mungu, angalia watoto wangu. Mungu, angalia ndugu zangu. Yeye kama nani? Sio kama a random person, kama mwanaume ndani ya nafasi yake. Na wewe sikiliza, wamama wanaomba sana. Sikiliza, mahali popote duniani maombi ya wanaume yana maneno machache. Ukiomba maneno yakifika 7 unaanza kurudia yale yale. Lakini leo nataka nikwambie yanaendaga mbele za Mungu hivyo hivyo. Nakwambia kitu cha kweli. Wewe umekuta wapi wanaume ni waombaji? Nenda kasikiliza wamama wakiomba. Unasema ukaenda chuo kikuu, anavyopangilia hata hakosei, maneno hata hayaishi, anaweza kaomba masaa. Nimewambia wanawake ni viumbe vya kiroho, mambo ya kuomba kwao ni mepesi sana, lakini sio mwanaume. We are physical. Maneno 7 ni mengi kwenye maombi, utakuta umesharudia. Na mwingine unakuta akishaomba alafu ameshakatishwa tamaa, kwa sababu unajua kuna wanaume nyumbani haombi, kila wakikutanika kuomba, mama omba, mama omba. Yaani ile neno mama omba, mama omba, mpaka mke wake ashakuwa anaitwa sasa mama omba. Ni kwa sababu anaona noma, akiomba yeye maneno yanaisha, alafu yuko na watoto wake. Mimi nataka nikwambie, kwenye nafasi Mungu alipotupanga ametupa responsibilities. Responsibility number 1 ni kuwa kuhani. Lazima siku fulani usimame mbele za Mungu, hata kama ni maneno matatu uyaseme kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya uchumi wenu, kwa ajili ya afya yenu. It means praying for yourself and for themselves. Yesu makofi kama umenielewa. Sasa sikiliza. You see, it is very interesting. Joshua kwenye sura ya 14 anasema mimi na nyumba yangu. Kwa nini mke wake asiseme? Mimi na nyumba yangu tutamtumikia. Ngoja niwaulize swali. Mke wa Joshua anaweza akasema hivyo? Kuna mtu anaweza kajibu hilo swali lako? Mke wa Joshua anaweza akasema hivyo? Ana nyumba yeye? Mwenye nyumba nani? Joshua. Kwa vile yeye ndio mwenye nyumba, ana uwezo wa kuiamrisha nyumba yake pamoja na yeye wamwabudu nani? It is only possible, that is only possible if a man is in his position. Hilo linawezekana tu kama mwanaume yuko katika nafasi yake. Short of that, Mke wako na yeye asimame aseme mimi na nyumba yangu, atakulazimisha wewe? Anaweza akalazimisha watoto, lakini ana uwezo wa kukulazimisha wewe? The answer is no. Lakini nikishachagua njia ya maisha, mke wangu ataifuata kwa kuwa yeye ni mke wangu, watoto wangu wataifuata kwa kuwa wao ni watoto wangu. Lakini mke wangu hawezi kunilazimisha mimi nifuate namna fulani ambayo siamini. Do people understand? Yesu, makofi mengine. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi tunafika. Lakini Biblia inasema wakati Hana anahangaika, kuna kitu kinaripotiwa pale, ni Elikana mume wake ndio alikuwa anakusanya familia nzima siku ya ibada, anawagawia sadaka, anampa na Hana double portion. Nani alikuwa anafanya hivyo? Ni Elikana. He was pushing his family into kumcha Mungu. Yeye kama nani? Kama kuhani. Mwanaume ni kuhani. Mungu anaweza akasikia maombi ya watoto wako. Mungu akasikiliza sana maombi ya mke wako, lakini kuna siku Mungu yuko desperate kusikia maombi yako yapite kwenye masikio yake, and trust you me, majibu huwa hayachelewi. Wauliza wanaume wanaoombaga wako humu na wanashuhuda, lakini uliza maombi yao ni manyonge na madhaifu. Ukiyalinganisha ya mtoto mdogo ni mazuri, yamepinda, lakini hayakosei mlango. Nimesema mwanaume ni nani kanisa? Mwanaume ni nani? Ni kuhani. Na sasa mwanaume kama kuhani ana a very vital role. Niwekea hapo tena, turudi kwenye Mwanzo sura ya 27 ile tuliyopitia asubuhi na siku nyingine. Haraka haraka, sikiliza. Kuna kitu cha ajabu sana. Mambo ya rohoni yanaletwa mwilini na ofisi ya kikuhani. Mkitaka kujua Mungu ana nini, nendeni kwa kuhani. Na kuhani amepewa access ya kwenda mbele za Mungu. Miongoni mwa mambo ambayo lazima yatokee duniani ni lazima watu wabarikiwe kwa neno la Bwana. Na jambo la kubariki watu nikimaanisha katika hiyo nafasi Mungu hajakuweka tu kuwa kama kuhani, amekuweka kama kuhani, amekuweka kama mleta uhai. You are a life giver. Si ndio unaleta watoto, si ndio? Na niliulizwa juzi tu mkuu, wanasema lakini siku hizi kuna kitu kinaitwa sperm bank, kwamba wamewehuka na kuchizika, wamejitoa ufahamu, wamekuwa washenzi kabisa. Kwa hiyo eti jamaa wanatoa mbegu zao za kiume zinawekwa kwenye mafriji, lakini baadaye nitafika hapo sasa hivi, kwa sababu wamama wengi siku hizi hawataki wanaume ila wanataka watoto. Kwa hiyo wanakwenda kule, wakifika wanaingiziwa zile mbegu za kiume. Nitumie Kiswahili kilichotakaswa, ibada inarushwa mkuu, nisije nikatamka lile neno. Kwa hiyo wanaingiziwa sasa, kwani hata hivyo hizo nani zimefuatwa kwa nani? Si kwa mwanaume hata hivyo. They do a lot of nonsense. Nafika hapo sasa hivi. Lakini nikasema hivi, katika hiyo nafasi Mungu hajakuleta ulete tu watoto, ulee watoto. Trust me. Nisikilize, mtoto asiyepata sauti ya baba amekosa kitu kikubwa sana. Ndio maana hata zamani wamama wakifiwa, lazima kuwe na a male figure to take responsibility over the orphans. Ni jamaa tu, kwa sababu wanaume we are too weak when it comes to this viumbe, because they are too beautiful. Yaani unaanza kumwaza yeye badala ya kuwaza mambo mengine. Nia ya kuwekaga mwanaume arithi familia ya kaka yake au mdogo wake Ilikuwa ni kuangalia wale watoto wasije wakaishi bila sauti ya baba. Baba hatunaga maneno mengi, lakini siku baba atasema hali ya hewa inabadilika. Because of the authority, kama ambavyo Mungu hasemi sana, lakini siku akisema mtatafuta watu. Hata hiyo tunataka tubishane sasa, inahitaji mabishano. Tuondoke hapa tujifiche mahali, tupeleke wamama wapite kwenye mbuga yenye nyani, alafu uone kama nyani wanaogopa wamama. Alafu mkishaona wanaogopa au waogope, chukua just a boy, kijana tu, mtume apite pale pale kwenye wale nyani, awaambie uone kama watasimama. Nyani atakimbia mvulana, lakini hataogopa mwanamke giant. Why? Hata wanyama wanajua mamlaka juu ya uso wa nchi iko kwa nani. This is the Bible, not politics. Because I don't have any interest in the politics whatsoever. The Bible. Sasa ndani ya hiyo nafasi Mungu hataki tu wewe, sio kazi yako ni kupandia wanawake na kuwazalisha, kulea. Ni lazima mke wa mtu fulani azaliwe kupitia neno la kinywa chako. Ni lazima mume wa mtu fulani azaliwe humu kupitia neno la kinywa chako. It is our roles and duties to make men out of boys. Ni sisi kuzalisha mwanaume kutoka a boy child. Huo ni wajibu wa mwanaume. Wewe angalia watoto wanaokaa na mama. Vitu vingine hata sitaki kusema. Kwa nini siku hizi kuna watoto wa kiume wanaolewa? Labda tukafanya utafiti. Hao watoto wa kiume wanaolewa amekaa na nani kwenye maisha yake? Mwanaume kabisa, mwanaume. Yaani mwanaume, mtoto anakaa na babake hivi, anatoka hapo anaenda kupandiwa na mwanaume mwenzake. Kwa hiyo kuna kitu mimi sitaki kusema na naishia. Naelewa jamani, dunia sasa hivi kijiji. Sasa nikasema namalizia kama kuhani. Kama kuhani niliongea leo asubuhi, Mungu ameweka mamlaka ya kujenga destiny, hatima ya mtoto anayezaliwa katika baba yake, sio katika mama. Sio. Nilisema asubuhi, nasikiaga Kimaro aliongea maneno yanayofanana na haya yakamgharimu. Waje kwangu mimi niko hapa na wasubiri. Kwa sababu we read from the Bible. Rebeka akasikia Isaka anataka kumbariki Esau. Akasema, mwanangu, leta mbuzi wawili. Si mume wake, nisikilize, si mume wake. Kwa hiyo kwa kuwa ni mume wake, anajua chakula anachopenda. Lakini Isaka alishamwambia Esau, kaniandalie chakula kizuri namna ile nipendayo, nile nikubariki, kwa sababu sioni, nimekuwa mzee, sijui siku yangu. Lakini inamaanisha alikuwa anajua siku yake. Kwa hiyo Rebeka akaweza, watu wananisikiliza au wananiacha peke yangu? Mnanisikiliza? Akaweza kutengeneza harufu ya Esau akaipandikiza kwa Yakobo. Alifanya nini? Alichukua nguo za Esau akamvalisha Yakobo. Harufu zao zinatofautiana. Don't play with the woman. Ask me. Akaweza kutengeneza vinyweleo. Tunajua Waarabu wana manywele mengi sana. Akachukua ngozi za wale mbuzi akamvalisha ngozi mote humu mpaka mote humu humu. Mzee alijua papapasa, akafanikiwa. Biblia inasema Yakobo Huko jikoni. Esau na baba yake, ambayo inamaanisha kuna misamiati ya baba, kuna misemo ya baba Yakobo alikuwa haijui. Esau yuko exposed. Rebeka akafanikiwa na hiyo kuipandikiza kwa Yakobo, akafanikiwa kuandaa chakula. Rebeka alibakiza nini? Kwa nini hakumaliza yote? Labda mkuu wa jimbo hiyo aiseme hivi, mkuu, kaka yangu, mimi na mkuu wa jimbo tulikutanaga pangoni huko Iringa. Mimi naenda kutafuta mahali pa kuomba, nimeingia kwa huku kwa sababu tunaenda kupanda miti kwanza kwenye huo mlima pale Kihesa. Sasa wakati tunapanda miti, mimi nikaona pango, nikasema ili lafaa kuja kuombea, mahali pa kuja kujificha. Kumbe ile jamaa akaona, ndio tulivyofanyika ndugu. Sasa tunafundisha majembe chuoni, ile wenzetu wanakimbia kwenda kuchukua chakula, mimi nikageuza kwenda kuangalia ile pango. Kumbe na yeye amegeuza. Sasa mimi naingilia huko, yeye anaingilia huku. Yaani kila mmoja akapigwa na butwaa. Vipi mbona uko hapa? Mimi nasema vipi mbona uko hapa? Naye anasema vipi mbona uko hapa? Alafu tukacheka. And so we became brothers since then. Tulikutana pangoni. Mimi nikamwambia mimi niliona hapa panafaa kwa ajili ya maombi. Akaniambia na mimi hivyo hivyo. Wakati huo mimi nilikuwa kijana mdogo sana, nafikiri miaka 23. Yeye alikuwa amenizidi kidogo umri. Lakini miaka hiyo Amuro alikuwa ni fire mbaya. Ukisikia Muro ilikuwa yaani kule Iringa watu Muro akisimama kuhubiri unakuta watu miguu inacheza hivi. Ase ilikuwa hatari. Hizo fikiri mwaka 94 Muro anahubiri kwenye mikutano ya majukwani, mikutano ya kiroho huko nje. Iko enzi hizo ukionekana kwenye mkutano wa kiroho watu wanakukimbia, yaani unatisha. Kwa hiyo akawa kaka yangu, wewe tulimuita kaka, hatujakutana barabarani bwana. Unasikia watu wanasema hatujakutana barabarani. Mimi na Muro tumekutana wapi? Sio barabarani, wapi? Pangoni. Yesu makofi na vigelegele. Sasa nisikilize, namalizia hiyo, namalizia. Mwanaume ni kuhani. Trust you me. Rebeka akafanya maandalizi yote. Yule mwanamke alikuwa wa kiroho. She knew uwezo wa kumbariki Yakobo uko kwa Isaka mume wake, au kwa kwake. Mimi nataka niwaombe, sijawahi sana kuomba. Msiwake tu. Msiwake tu wanaume, msio mnawaka waka tu. Wale watoto lazima watamkie neno litakalojenga kesho yao. Siku watoto kwa mama, haviko kwenye position yake kiroho, viko kwenye position ya mwanaume kiroho. Siku hizi mtafika hapo sahihi, wamama wanaamini sana, nasikia katika single motherhood. Hey. Hiyo inatia shaka sana. Maneno Isaka aliyoyatamka yakawa maneno ya Israeli mpaka hivi leo. Maneno Isaka aliyotamka yakawa maneno ya Waarabu mpaka hivi. Waambia penye umande wa mbingu patakuwa makao yenu, patakuwa makao yao. Kitu cha ajabu. Mpaka Waarabu waliokuja kuvamia Afrika. Maana Waarabu kwao ni kule. Unajua kuna Waarabu wako hapa hata hawajitambulishi kama Waafrika, lakini nenda kwao kuna mafuta. Lile neno la Isaka ndani ya nafasi yake kama kuhani. Mimi nitafika hapo sasa hivi. Many of us fight our children. Lakini siku fulani badilisha aina ya maneno unayomtamkia mtoto. Unakuta mtoto amepinda, ukimwambia huko anaenda huko, ukimwambia huko anaenda huko. Na kila neno linalotoka kwako linabeba uchungu na ghadhabu kubwa sana.
Unazidi kumpeleka mbali. Mtamkie neno kama kuhani wa Bwana. Bwana atashikilia lile neno lako. Bwana ataangalia lile neno lako, atakwenda kubadilisha yule mtoto kwa ajili ya neno la kikuhani. Inaeleweka hapo? Mtu